Kuna role kubwa sana ya kuiprepare hii jamii iwe ina maudhui ambayo ni chanya na maudhui yanayojenga. Hata kama wewe ni mwanafunzi, wewe ni mjasiriamali, yani ukiingia pale upate kitu ambacho kinaweza kikakusaidia. Ni umri huu na grupu hili la vijana linatakiwa kuifanya hii cyberspace iwe ni sehemu yenye opportunity, sehemu ambapo mtu akifika yoyote yule, baada ya siku mbili tatu anapata kazi ya kufanya umo kwenye cyberspace. Ili akifika pale hayo yatokee, lazima tuwaandae na hiyo cyberspace pia tuifanye iwe hivyo. One of it ni maudhui yanayokutwa pale. Ndio maana kwa upande wa kwetu hapa mtaona tulianzisha hiki kitu tunaita digital clubs, kwamba tuanze kutoka kindergarten kule mpaka university tuwe tuna digital clubs. Digital clubs tulizihusisha sana na kama ilivyokuwa zamani mathematics club, English club. Tunataka kuwe kuna communities au groups au discussion zinazoanza kustimulate mambo yanayohusu uchumi wa kidijiti, mambo yanayohusu opportunities ambazo ziko kwenye cyberspace. Tukiwa na content ambazo sio nyingi pale kwenye cyberspace, tukawa na fake content, tukawa na matusi pale, then ambaye anaingia kwa mara ya kwanza kwenye cyberspace yetu lazima ataingia kwenye hiyo ligi hiyo. Lakini akiingia pale akakuta kwamba kumbe hii ni space ambayo ukiingia hapa unaweza ukapata opportunity kesho. Kumbe hii ni space ambayo ukiingia hapa unaweza ukajifunza zaidi kupitia hiki. Tunafanya kazi kwa karibu na BAKITA na wadau wengine, tuone tunaongeza content kwa wingi za Kiswahili, lakini pia na content za lugha nyingine ambazo ni relevant katika ukuaji wa uchumi huu wa kidijiti. Wengi wanaingia huku wakiwa hawana elimu ya uandishi wa habari. Sasa hapa inabidi tukae na hizi taasisi za elimu ambazo wamebobea kwenye uandishi wa habari, alafu hao watutengenezee package ya kumtoa mtu ambaye hakusomea hicho kwenda kumfanya aweze kuwa ana uwezo wa kufanya hivyo. Na hiyo inabidi iwe na vipimo, na vile vipimo ukivipita through ndio tuseme kwamba wewe sasa umeingia sasa, yani unaweza sasa na habari yako ikawa inaingia kwenye public vizuri. Mnaona mambo yanayotokea sasa hivi ya fake news. Mtu mwingine ni kwamba anafanya hivi kwa sababu tu amekosa knowledge fulani ya uandishi wa habari, na sisi tutafacilitate. Kwa hiyo tunachohitaji tupate ile dozia inaweza ikaweje, alafu sasa hawa watu ambao wako kwenye hii jumuiya wanapita pale. Kwa hiyo ile ukicross pale unasema kwamba sasa wewe unaweza ukawa umetoa news. Kupata ABCD za vitu fulani muhimu vile ambavyo vitatuweka wote vizuri. Kwa hiyo hii tulishazungumza tangu nyuma kwamba tukiona kitu ambacho kiko well organized sisi tutafacilitate, kwa sababu tunataka jamii ipate taarifa ambazo ziko zimekaa vizuri.
Sisi watu wa mtaani tunajiita citizen journalism, watu ambao hawana taaluma. Amesema kama taasisi iko tayari kufacilitate ili mradi tu zile mamlaka za elimu, ambayo bahati nzuri sisi hapa mlezi wetu ndo pia ni mkufunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yeye atuandikie proposal tuone namna gani watu watapigwa blush ili tuvuke kwenye hili daraja.